Hadi 160 katika saa 24 zilizopita, huku mkurupuko wa kipindupindu ukithibitishwa katika kaunti ya Lamu, mlipuko huo ukikatiza maisha ya watu watatu eneo hilo. Haya yakijiri, viongozi kutoka maeneo yaliyoathirika sasa wanaitaka serikali kutafuta suluhu la kudumu kwa maeneo haya. Sheila Chelangat anatuarifu mengi zaidi.
Eh?
Kwa takriban wiki 3 sasa, hii ndiyo hali halisi kaunti ya Tana River. Boma zaidi ya 11,000 zimeharibiwa na mafuriko haya. Ni hali ambayo wenyeji hapa wameifahamu fika wakiwa wameathirika na mafuriko kama haya mwaka 2018 na mwaka 2020.
Tuko na floods ya kutoka kwa mto, kuna flash floods kutoka Ukambani pia zinafyeka watu. Kwa hivyo shida yote iko Tana River, na tunataka serikali imulike Tana River kama vile iwezekanavyo ili kuokoa hii jamii ambayo kwa wanaona hivi saa hii.
Wengi hapa sasa wakiitaka serikali kuwapa suluhu la kudumu.
So hapa hii Tana River ni ardhi ni yetu, lakini ardhi ya Tana River haina documents. So tunaomba serikali mambo ya title program ifanywe, planning ifanywe, watu waishi maisha ya kisasa.
Haya yakijiri, madhara ya mafuriko haya yanazidi kuongezeka. Katika saa 24 zilizopita, watu wengine 6 wamefariki, idadi hii ikiongeza idadi ya waliofariki nchini hadi 160.
That the forecast is that rainfall will now move to the western parts of the country, that's Western Kenya and Nyanza region, from around next week. So we are also raising that caution to the counties around that area, and also central Kenya. And you know, when central Kenya rains, then that flooding still will reach Tana River County because of the river Tana and Athi.
Zaidi ya watu 529,000 wamelazimika kuhama makwao, huku shule 67 zikiharibiwa na mvua hii kubwa.
Five schools are hosting internally displaced households. So they are part of the camps that we are talking about. And 28 schools have experienced destruction of learning and teaching materials, another 28 for that, for your record, while another 16 have reported contaminated water sources. For example, if they are using borehole, it is not fit for human consumption.
Msemaji wa serikali Isaac Mwaura aidha ametaja kuwa mkurupuko wa ugonjwa wa kolera umethibitishwa katika kaunti ya Lamu.
Call on health is alarming, marked by a confirmed cholera outbreak that has affected 105 individuals and has resulted to 3 fatalities. Yesterday there were 2, now there are 3 in Lamu County. Moreover, access to healthcare in 49 facilities nationwide remains compromised due to inaccessibility.
Wakenya wametakiwa kutovuka mito zilizofurika hasa msimu huu wa Krismasi unapowadia, na huku mvua hii ikitabiriwa kuongezeka katika baadhi ya sehemu nchini. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Asante sana.